Watu labda nikusimulie Chagamba. Kuna watu wanataka kujigia furaha kutumia mgongo wa Yanga. Ila hiyo furaha hawawezi kupata. Kea uanze mwaka 2000 mpaka leo 2025 National Ahly hajawahi kumfunga Yanga Tanzania. Chagamba, mimi nawaambia mashabiki wa Yanga na wapenda mpira, uwanja wa Amani kuna geti la kuingia, hakuna geti la kutoka. Wanaifananisha FAR Rabat na Yanga. Unachukua kigezo gani cha kufananisha? FAR Rabat kaingia kwenye klabu bingwa best loser kama Simba. Mtu mmoja anaitwa Bidadi yupo Mbeya Chunya, shewangu mechi zote. Huyo tajiri ana longolongo la FAR Rabat. FAR Rabat kwanza mimi sielewi kwa nini mnaifananisha na Yanga.
Kwa nini?
Sasa au huyu tunamwambia mwenye goli 7 kashuka. Je, huyu aliopanda kaingia na goli ngapi?
Ukimaanisha kwamba wale wote watatu watakaoingia
Hakuna mtu anaenda kutoka Amani. Hii clip iweke. Sisi mwaka huu tumezamilia ubaya. Tunawaweka.
wanakufa.
Simba ukiwaona kama mkate wa Zanzibar boflo.
Mgumu.
Ukiona mgumu ukitia kwenye chai laini.
Hapa kweli yani. Ndugu yangu Nasoro, Nasoro kama Nasoro. Wema?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Ndio. Uko maeneo yako ya kujidai na wewe, si ndio?
Station si ndo maeneo yetu ya kudidai.
Ndio nyumbani hapa.
Hapa ndo nyumbani.
Ndio.
Na vijue vyote. Hakuna kijue kipo Dar es Salaam zidi ya station.
Vijio vya nini? Mbona sisi kule mtaani kwetu kipo?
Wa bwana akipo Dar es Salaam.
Iko kule, kule sio da.
Ukizungumza Dar es Salaam, maana mwanzo wa mjini ni hapa.
Mwanza mjini hapo bandarini hapo, si ndio?
Hapa. Sasa kwingine kote kwa tatusubiri hichi ndio kijue namba 1 Dar es Salaam.
Nasoro, watu walikuwa wanazungumza hapa nakwambia kwamba Yanga yenu imebadilika, sio ile ya misimu iliyopita. Yaani namna mnavyocheza sasa hivi mnashinda, lakini inavyoonekana kama ninyi mashabiki wa Yanga kwanza hamjaridhishwa na kiwango chenu, afu hamna furaha. Mbona kama wanatabasamu kwanza?
Unajua nacheka, kila mtu ana muono wake na kila mtu ana mtazamo wake.
Ndio. Ndio.
Mimi ukiniambia Yanga imeshuka au Yanga ichezi vile, mimi siwezi kukuelewa.
Kwa nini?
Mwaka jana Yanga mechi 4 ana pointi 10. Mwaka huu Yanga mechi 4 ana pointi ngapi?
10.
Alafu unasemaje Yanga imeshuka?
Kwa ni ile ile ile. Hii ni Yanga ile ile.
Kwa hiyo mtu anakuambia Yanga imeshuka, nenda kamuulize.
Imeshuka wapi?
Katika timu hapa zinacheza klabu bingwa timu hizi mbili.
2.
Sawa. Yanga kaingia hatua ya nani makundi na goli ngapi? Yanga
Kama wanasema kwanza ukustahili wewe kuingia makundi kwa sababu lile goli la Silva likataliwa.
goli la nani?
Silva ilitakiwa iwe 2-2 pale.
Lilikataliwa goli. Sasa kama goli likataliwa utasemaje goli la Silva limekataliwa? Hata sisi penalti tulinyimwa Malawi, mbona muongei? Kwa hiyo maana na sisi penalti tungegewa Malawi, ubao ungesomaje?
We kumbe ungesema 3-2.
Bado tumekwenda.
Ai. Kwa hawa wanaozungumza kwamba Yanga imeshuka.
Kuna watu labda nikusimulie Chagamba. Kuna watu wanataka kujigia furaha kutumia mgongo wa Yanga. Ila hiyo furaha hawawezi kupata.
Watu wanataka kufosi furaha kupitia kwenu.
Kuna watu wani wanaforce furaha kutumia mgongo wa Yanga Afrika.
Ndio.
Ila sisi hatuwapi nafasi hiyo. Chagamba, Yanga akacheza mechi za klabu bingwa jumla ni 4.
Ya awali na hatua ya pili.
Ya awali na hatua ya pili.
Mechi 2-2.
Mechi mbili mbili. Yanga akaingia hatua ya makundi group stage ana goli 7. Sasa au huyu tunamwambia mwenye goli 7 kashuka. Je, huyu aliopanda kaingia na goli ngapi? Hapo ndio tutapata timu hii imepanda, timu hii imeshuka.
Ndio.
Susha leo baka aliyopanda ana goli ngapi?
Aliyepanda ana goli ngapi?
Huyu alioshuka kaingia group stage ana goli 8, ana goli 7. Je, huyu aliopanda ana goli ngapi?
Sawa sawa.
Hapo kama atakugea jibu, nguo zangu utashika nitaenda uchi Mbagala.
Swali la msingi. Hamna mwenye jibu hapo, mimi na hamu ya kushika hizo nguo tuone.
Kama atakugea jibu, nitavua nguo zangu utashika nitaenda Mbagala uchi.
Lakini tuzungumze kitu kimoja Nasoro, kundi lako la Young African, uko wewe, FAR Rabat, Kabaile pamoja na Al Ahly. Mbona kama unafurahi ukisikia kundi
Mimi kundi nalifurahi kwa sababu mimi labda nikuulize Chagamba, unaiona katika kundi la Yanga timu ngumu kabisa yepi?
Ahly?
National. Sasa hapa nikwambie kitu kimoja. Na kama kuna mtu hapa mwenye jibu hilo nitampa 10,000 akanywe supu.
Ha?
Tokea uanze mwaka 2000 mpaka leo 2025 National Al Ahly hajawahi kumfunga Yanga Tanzania.
Toka uanze mwaka 2000 2000.
Tokea uanze 0-0 mpaka leo 2025 National Al Ahly hajawahi kumfunga Yanga Afrika kwenye ardhi ya Tanzania.
Ila Yanga ashaye kumfunga National au
Hapa sio mara moja, ni mara moja katika tokea 2000 mpaka leo 2025 National Al Ahly kapata sare moja tu, zingine zote kafa.
Ndio. Peke yake. Kwa hiyo unachomaanisha hichi kinaweza kujirudia tena msimu huu. Mnakandamizia pale pale.
Kwa hiyo labda sisi ukituambia sio National, si kwa sisi tumuogope, tunamwona mtu wa kawaida mno, kwa sababu sisi tunajua lazima anakuja kufa.
Kitu cha kawaida tu. FAR Rabat.
FAR Rabat. FAR Rabat kwanza mimi sielewi kwa nini mnaifananisha na Yanga.
Kwa nini?
Hapo ndipo unapowashangaa watu wengi sana, kwa nini wanaifananisha FAR Rabat na Yanga? Unachukua kigezo gani cha kufananisha? FAR Rabat kaingia kwenye klabu bingwa best loser kama Simba.
Best loser.
Yeah.
Kivipi?
Wapo watu wameingia best loser. Hebu niambie FAR Rabat bingwa kwao?
Hapana.
Kaingiaje?
Kwa ukiingia kama sio bingwa unaingia kama best loser.
Kama best loser tu.
Umebebwa yani.
Umebebwa watu wamekubeba tuende unakwenda.
Ingia na wewe hapa.
Na wewe ingia tuende ukacheze.
Mkamilike 16 basi.
Watu wakamilike tucheze. Kwa hiyo kuna watu walioingia. Kwa hiyo sisi usituambie eti tuende kumuogopa best loser. Hili Chagamba mimi nawaambia mashabiki wa Yanga na wapenda mpira. Uwanja wa Amani kuna geti la kuingia, hakuna geti la kutoka.
Muhimu kandamizia hii taarifa, naona kama kuna mtu hajasikia.
Na kurudia tena, na hii clip iweke mwisho wa makundi njoo niulize. Uwanja wa Amani kuna geti la kuingia, hakuna geti la kutoka.
Uwanja wa New Amani. Ukimaanisha kwamba wale wote watatu watakaoingia.
Hakuna mtu anaenda kutoka Amani. Hii clip iweke. Sisi mwaka huu tumezamilia ubaya. Na kuambia tena, sisi tumezamilia ubaya, na yoyote atajipendekeza hatutomwacha salama. Labda nikwambie, yoyote yule mwaka huu, labda nikwambie mwaka huu sisi tumezamilia ubaya.
Kwa hiyo
Haya maneno rekodi, utakuja kuniambia leo nakwambia
Yanga ile ya KMC juzi.
ile ile.
Wewe
She wangu sisi tumemfunga National hapa. Namba 8 Mlisho Alfani Ngasa. Goli anafunga Ngoma. Tumepiga pasi 20 ya 21 goli. Namba wakaangalie pasi ya mwisho anapiga mtu mmoja anaitwa Juma Abdul Mnyamani.
kabla ya goli zimepigwa 20. Hawa wafuatilie, Hawafuatilii.
Kwa hiyo waende kuangalia hizi rekodi za Tanzania zinazungumzaje. Sisi wasitufananishe wao wakikutana na National Al Ahly. Wao ndo wanafungwa hadi hapa, sio sisi.
Kwa watu wasichukulie poa Young African.
Kwa hiyo wewe waache sisi watuchukulie poa, ila si hatuna poa na mtu.
Hiyo poa na mtu nyie hamna.
Si hatuna poa na mtu.
Oya wewe, hatari.
Wewe ukija kujipendekeza sisi tunakunyonyoa manyoya.
Unarudi bila manyoya.
Na kabla hujamshangilia Al Ahly. Sawa, National hujamshangilia. Yeye kaiangalie timu yako mara mwisho kumfunga Yanga lini? Alafu jifananishe.
Sasa hiyo si mara sita mfululiza.
Ndio maana kabla hiyo alafu jifananishe, huyu namzungumzia sana mimi.
Tunafanana kweli?
Tunafanana kweli?
Mnavyosema huyu kashuka.
Huyu kashuka alafu jifananishe na wewe. Kuna maneno moja nimesikia, oh sijui kuna mtu katoka Tabora, sijui katoka wapi. Kwani ngao ya jamii tunaanza walikuwa wapo hao?
Walikuwepo.
Walinyolewa hajanyolewa?
Walinyolewa. Na walizungumza hata kabla ya ngao wenyewe.
Chagamba nataka nikuambie, shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Oya wewe sema tena.
Na kurudia tena, shabiki wa Simba yoyote yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Mbona kama hamna anayebisha?
Hakuna shabiki wa Yanga anataka, hakuna shabiki wa Simba yoyote nchi Tanzania ukamkuta akwambia anataka kucheza na Yanga.
Au hawapo?
Yanga unione mimi na tumbo langu hili. Nicheze 9 pale Simba watimie tunawaweka.
Mzee Chembele acheze winga.
Tunawaweka.
Wanakufa.
Simba ukiwaona kama mkate wa Zanzibar boflo.
Mgumu.
Ukiona mgumu ukitia kwenye chai laini unaliwa.
Unaanguka wenyewe chini. Na soe nipangie kundi la Young African baada ya mechi ya mwisho kila mmoja akishacheza.
Kundi la National, sisi tunaona anakaa National juu, sisi tunafuata, anafuata FAR Rabat, wengine watasema.
Ipange vizuri kwanza, wanakusikiliza wale pale.
Wa kwanza National, wa pili Young Africa, wa tatu FAR Rabat, mwingine anamalizia
Ndio. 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 Wamekusikia. Naenda kutunza na hii.
na aweke watunze.
Ikiwa tofauti
Waje hapa. Wewe nakuga 20,000.
Huwa unaumwa Yanga.
Yanga kama hajafuzu kwenda tu robo finali, mimi nakuga 20,000 leo.
Ndogo hiyo, ongeza kidogo.
Nakwambia leo nakugea 20,000 kwa mama Esther unaenda kula supu.
Mzee Chembela amesikia hii.
Babu, sisi tunaenda Zanzibar.
Kwani Zanzibar kuna nini Chembela? Hebu niambie.
Sisi tunaenda Zanzibar. Kuna watu walikuwa wanalalamika uwanja wa Zanzibar. Wao hawauwezi.
Hawauwezi.
Sasa sisi tunaenda kuwaonesha uwanja unachezwaje.
Kwamba Zanzibar pa kawaida tu. Ndio.
Pale New Amani kuna design ya kucheza. Sio unakurupuka tunaenda kucheza New Amani. Kwa hiyo tunaenda kuwaonesha.
Unaendaenda tu.
Tunaenda kuwaonesha watu New Amani inachezwaje.
Unatakiwa ucheze vipi ukiwepo New Amani kama nyumbani kwako?
Ya, na waambie sisi na wao sio milima.
Mtakutana tu Disemba hiyo hapo.
Tutaonana. Haya maneno yaendelee kupiga, sisi na wao sio milima.
Disemba tu.
Tutaonana.
Si Disemba?
Desemba mechi ishaisha.
Ah.
Nakwambia tena, Disemba mechi ishaisha. Akili ya Engineer Hersi mmoja. Changanyisha akili za viongozi wa Simba wote.
Ah.
Lakini bado hawaifikii.
Chukua wote.
Chukua viongozi wa Simba wote, changanyisha akili. Bado akili ya Engineer Hersi haimfikii yule mtu mbaya.
Kongoja, unaenda Zanzibar au mechi ya FAR Rabat?
Sio mechi ya FAR Rabat.
Tunaanzia hiyo ndio ya kwanza.
Kuna mtu mmoja anaitwa Bidadi yupo Mbeya Chunya. She wangu mechi zote. Huyo tajiri ana longolongo, labda nikwambie Chagamba. Mechi zote mimi nakwenda. Na safari zangu zote. Yeye ndo
Msimamizi Bi Dadi kutoka Chunya.
Bidadi kutoka Chunya, hana shida.
Mbeya hiyo.
Hana shida wewe mwamba.
Tali hiyo.
Hana shida.
Hebu waage mashabiki zako.
Sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga Afrika, mechi ya Yanga Afrika inachezwa tarehe 22 uwanja ni Amani. Alafu mechi inachezwa saa 1. Saa 11. Kwa hiyo tunahitajika twenzetu Zanzibar.
Lakini Nasoro, mbona nyie kama wanasema mkikosolewa mna mind sana? Kuna mtu mmemind mpaka mmemuomba arudishe laptop kule.
Kila mtu ana muono wake.
Ndio.
Mimi naruhusu Yanga ikosolewe.
Wewe unaruhusu.
Ya. Kila mtu ana uono wake.
Pasipo kujali anaikosoa nani.
Hebu subiri.
Ndio.
Kuna mkosoaji atakosoa kwa mapenzi, kuna mkosoaji mwingine atakosoa kimpira akaona mapungufu, ambaye kukaa viongozi sawa na coach kwenda kurekebisha.
Ndio. Ndio.
Hakuna timu duniani isiyokosolewa.
Sawa sawa. Lakini nyie hampendi.
Kila mtu na muono wake.
Kuna mtu mmemwomba arudishe vifaa.
Mimi hiyo no comment.
Sasa ndio unasema ndio maana yake kwamba hamtaki kukosolewa.
Kila mtu na maono yake. Mimi hiyo no comment. Wachambuzi wana kazi zao kuchambua. Tanzania kuna wachambuzi mashabiki, kuna wanaochambua mpira. Kwa hiyo hao wote wewe inabidi uwavumilie, uangalie.
Uangalia anachokizungumza ni kweli kwanza.
Tuangalie mashabiki, tuwalaumu wachambuzi kama atakuja kuleta uchochezi
Kama watahamasisha uchochezi.
ama watahamasisha uchochezi. Kwa sababu kuna juzi kati hapa mimi nilimuongelea Yao. Nilimuongelea Yao kwa sababu alileta uchochezi kati ya Mchome ayo, kati ya Mchome na mashabiki wa Simba. Mimi nikaenda kumwingilia hapa, babu unaenda kuleta uchochezi. Kwa hiyo hawa watu waache. Ukimwona hata shabiki wa Simba anaizungumzia Simba vibaya, nyinyi mwacheni. Kwa hiyo sikajiona yeye hivyo.
Ndio.
Shabiki wa Yanga anayezungumzia Yanga vibaya, mwacheni, yeye sikajisikia hivyo. Akichoka atanyamaza. Kila timu lazima iwe na maadui. Huwezi ukapata timu bila kuwa na maadui. Mimi kama mimi Nasoro Yanga siwezi kumlaumu mtu.
Huwezi kumlaumu mtu.
Yeah, mimi nitaenda kuisupport timu yangu ishinde. Nani?
Wewe uombi vifaa virudi.
Nani? Vifaa ni viombe mimi ndio nilompa.
Wewe mambo ya kuomba kitu ambacho hujampa mtu utake.
Mimi siwezi kuomba kitu ambacho mimi sijakitoa.
Ndio.
Mimi nitaenda kuomba kitu ambacho nilikitoa mimi.
Umekitoa wewe kama wewe. Kwa kumbe naona tabia kwamba ukinipa peni utaomba nikurudishie.
Yeah. Mimi hata mwanamke kama nikimpa gari tukiachana na vile gari yangu arudishe.
Nipe tano. Niondoke au bado unamalizia?
Wewe nenda.
Lazima arudishe.
Ya, mimi hapa nimekwambia hata mwanamke nikimpa gari, mimi nimekugea kipindi tupo mimi na wewe.
Ndio. Sijakupa kwamba ukahangaike nalo wewe mwenyewe.
Sasa mimi na tushaachana, tena nikupe ukatumie na mtu mwingine.
Haiwezekani.
Mimi yangu naacha.
Wewe niachie hapa ya kwangu si yangu.
Mimi kaa daladala akishuka mtu anapanda mtu.
Siti zinabaki ndani.
Siti inabaki ndani.
Bwana Nasoro Yanga wewe. Kwa hiyo umeniahidi ya kwamba usipomfunga FAR Rabat
Nimekwambiaje? Si, kama Yanga haitocheza robo finali, FAR Rabat kufa lazima.
Ndio. Sasa ngoja, 20,000 ndogo, ongeza basi kidogo.
Ndauge 50,000 Yanga ngajacheza robo finali.
Mzee Chembela umesikia hiyo, tunza hiyo.
Labda nikuambie kitu kimoja, mzee Chembela naye kwenye safari ya Zanzibar yupo.
Wacha wewe.
Ya.
Msitake kumuua mzee wangu na mawimbi.
Sio kumuua. Hii mechi ya FAR Rabat.
Inawahitaji kina mzee Chembela.
Hii mechi ya FAR Rabat hadi kina mzee Chembela wanahitajika mjini Zanzibar.
Nimeshaelewa tayari.
Labda nikwambie hii mechi haachwi mtu Benjamin.
Kazi yake mimi sinaijua.
Yaani hii mechi haachwi mtu Dar es Salaam.
Achi mtu da.
Labda nikusimulie hii mechi ya FAR Rabat haachwi mtu Dar es Salaam. Na sisi hii mechi ndio tunaenda kuziba mdomo. Hawa watu wanaongea ongea Yanga si nini, ndio hii mechi si tunaenda kuzima mdomo.
Haya bwana, sema mimi yani katika yote uliongea ni mambo ya kurudisha gari, mambo ya kiisha. Hilo la maana sana hilo. Shemeji.
Nasemaje? Mimi nasemaje? Huyu hata kuogelea. Zanzibar.
Mimi naenda.
Utaniona.
Unaenda Zanzibar nawe?
Nisiende kwa nini?
Ngoja kwanza mzee Chembela. Unaenda bure kwani?
Kwenda bure manake nini?
Yaani wanasema kwamba unagharamiwa kila kitu kweli mzee Chembela, ni kweli?
Sasa hata nikigharamiwa vibaya.
Sawa mzee Chembela, mimi naondoka.
Ni vibaya.
Aso vibaya.
Unamgharamia mwanamke kila kitu unampa, lakini hapo hapo anakwenda kukusaliti.
Sawa.
Kwa amekugharimiwa na mtu kwenda Unguja bwana. Tena napanda huyu. Oya, nakwenda hivi.